Jicho la Uislamu juu ya elimu ya secular au elimu ya mtaala. Tunapozungumzia elimu ya mtaala ni ule mgawanyo tu wa elimu, elimu ya dini, elimu ya mtaala. Japokuwa nasema elimu ya dini, elimu ya akhera, elimu ya vitu kwa hivyo. Lakini kwa nini imezungumzwa hii? Tunapozungumzia elimu ya mtaala tunaacha zile elimu ambazo tunasoma kwenye mahadi hizi ambazo zimezoeleka, nahau, sarfa, fiqhi, tarehe na vitu kama hivyo. Tunazungumzia masomo yale ambayo yako nje ya masomo haya ya kawaida ambayo tumeyazoea, hadithi, balagha, mantiki, arudh na vitu kama hivyo. Masomo yale ambayo yako nje ya masomo haya ya kawaida ambayo tumeyazoea ndio tunaita elimu au masomo ya mtaala au masomo ya mazingira. Sasa kwa nini imezungumzwa au mashehe wameona tuzungumze au tuelezee umuhimu wa masomo haya? Kama je, kuna umuhimu wanafunzi wa mahadi leo wakasoma hisabati? Kuna umuhimu wa kusoma geography? Kuna umuhimu wa kusoma English? Kuna umuhimu wa kusoma Kiswahili? Kuna umuhimu wa kusoma history? Kuna umuhimu wa kusoma chemistry? Kuna umuhimu wa kusoma physics? Kuna umuhimu wa kusoma biology? Je, kuna umuhimu? Wakati anasoma nahau, anasoma sarfa, anasoma fiqh, anasoma tarehe, je, kuna umuhimu kusoma haya masomo mengine? Ukiangalia kwa haraka haraka utaona sasa hii jambo lina umuhimu gani? Lakini sisi tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa. Na kwa nini tunaizungumza hii mada kwenu? Ni kwa sababu kama tatu nne hivi leo kwenye mujtamaa wetu kuna mgawanyiko mkubwa ambao sio sahihi wa elimu ya dini na elimu ya dunia. Mgawanyiko huu umewagawanya umma wa Kiislamu. Kuna wasomi wa elimu ya dini, kuna wasomi wa elimu ya dunia. Watu hawa kwa mgawanyo huu imefikia mahala hawakai sehemu moja,